Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, bado tuko msibani kwa Eric Ford. Mbele yako ni dada ambaye alikuwa anamuuguza mpaka umauti ulipomfika. Anapatikana Kibaha. Tutazungumza naye, atatuambia ilikuwaje na ni kipi kilitokea hasa, lakini pia yeye ni nani hasa kwa Eric. Dada, kwanza kabisa niseme poleni na msiba.
Asante.
Poleni sana.
Nashukuru.
Nafahamu kwa hali ya kibinadamu si kitu kidogo kuvumilika, lakini haina haja tuseme tu pole.
Nashukuru kwa hiyo.
Unaweza kupokea tu simu, pokea kwanza.
Naweza kupokea?
Pokea kabisa. Tunasubiri kuna simu ambayo inaingia hapa ili apokee mara moja, maana kuna taarifa tofauti tofauti za msiba ambazo anaweza kawa anazipata. Kama tulivyokuahidi, tutahakikisha kukujulisha kila hatua, kila neno, kila jambo litakalokuwa linaendelea hapa. Kumbuka tupo Kibaha ambako ndiko msiba ulipo kwa sasa. Huyu aliyeko mbele yako kama nilivyokujulisha ndiye aliyemuuguza. Tunasubiri tu atakapomaliza kuzungumza na simu, then tutaendelea kuzungumza ilikuwaje na yeye ni nani. Ameshamaliza, nadhani tutamuuliza. Dada, samahani. Tumeambiwa wewe ndiye ambaye ulikuwa na ndugu yetu mpaka umauti unamfika. Tungependa labda kwa faida ya mtazamaji wangu afahamu wewe ni nani yake hasa Eric.
Mimi ni mtoto wa dada yake, kwa hiyo Eric ni mjomba wangu. Ndio.
Na umekuwa naye hapa tangu muda mrefu au ni kipindi hiki tu cha maradhi?
Ni kipindi cha maradhi. Tulikuwa tunatembeleana kama tukiwa wazima, ila kwa kuwa ni kipindi cha maradhi nikaamua aje apumzike kwanza, ajiangalizie hali yake.
Na kuna wengine wamepokea taarifa kwa mshtuko sana, baadhi ya mashabiki zake na picha zinaenea katika mitandao ya kijamii wakisema Eric imekuwaje, mbona imekuwa ghafla? Wengine hawakufahamu. Je, ni kweli taarifa hizi kwamba kifo chake kimekuwa ni cha ghafla au amesumbuliwa kwa muda mrefu?
Alikuwa anaumwa, sio kifo cha ghafla. Alikuwa anaumwa. Kifua kilikuwa kinamsumbua. Ndio.
Asante sana. Kama ulivyoambiwa ndugu mpenzi mtazamaji, alikuwa anaumwa na kifua kilikuwa kinamsumbua. Samahani kwa kukuuliza hili, ila ni vema ningefahamu yeye Eric alikuwa akiishi wapi mpaka ukaamua kuja kumchukua, na vipi kuhusu familia yake?
Huyu alikuwa makazi yake huwa ni Mwanza, ila alikuja kikazi. Sasa alifikia kwa rafiki yake anaitwa Kidogo, akawa anapiga piga kazi zake. Baada ya hapo ndo akadai kifua kikawa kinauma, anakohoa sana, alienda kupima, akarudi, akaendelea na dozi. Sasa nikaona kwa kuwa mimi nipo nyumbani sina kazi, ngoja aje apumzikie huku aendelee kuumwa.
Kwa ulimchukua baada ya kuugua akiwa kwa Kidogo wa Dar es Salaam au hapa hapa Kibaha?
Kwa Kidogo ni Dar es Salaam. Ndio.
Da, poleni sana.
Asante.
Samahani pia, na vipi yeye hakuwa na familia ndugu yetu?
Familia yake yote ipo Mwanza. Ana mke, ana mtoto, ana baba, mama alishatangulia. Ana wadogo zake, ana kaka yake pia, ana dada yake.
Na tumeambiwa kwamba pia msiba utafanyika, mazishi yatafanyikia Mwanza.
Ndio, kwa babake. Babake anaishi Musoma, amejenga Musoma na Mwanza pia. Ila kwa kuwa Mwanza ndo sehemu alipozaliwa Eric na amekulia pale, ndo nyumbani kwao. Hata Musoma pia ni kwao. Ndio.
Taarifa ya moja kwa moja msiba ni Mwanza na si Musoma.
Ndio, ni Mwanza.
Kwa haraka haraka tunafahamu ndugu, jamaa na rafiki anapoondoka, tuna mambo mengi ambayo huwa yanajitokeza, lakini pia kuna vitu ambavyo mimi nimejaliwa, wewe unaweza usiwe navyo, wewe umejaliwa, mimi sina. Ni vitu gani ambavyo unaweza ukamkumbuka Eric maisha yako yote, ama alikuwa ni mtu wa namna gani kwako?
Alikuwa ni mtu muhimu kwangu kwa ushauri, kwa kunielekeza pia. Ndio.
Kuna Na watu ambao wanawachukulia kwamba watu wenye wanaofanya sanaa hasa za uchekeshaji kwamba ni watu ambao muda wote wanakuwa katika hali hiyo. Vipi kwa Eric? Naye alikuwa ni muda wa kufurahisha muda wote au muda serious anakuwa serious?
Penye furaha mtu unakuwa una furaha, muda wa serious, kuna muda unakuwa serious. Ndio.
Tuna kipi cha kujifunza kama jamii? Najua uko karibu naye na umekaa naye. Unahisi ni kitu gani ambacho tunaweza tukajifunza kama jamii kupitia maisha halisi aliyoishi Eric?
Kitu cha kujifunza cha kwanza kumuomba Mungu tupewe mioyo, ushikamano na upendo pia. Ndio.
Na ungependa jamii mkumbuke kwa namna gani?
Mmoja kwanza ameacha historia yake kwenye kipindi cha vichekesho. Wengi watajifunza mengi kupitia kwake. Ndio.
Tunafahamu pia kwenye familia, samahani naweza nikawa nakuuliza maswali mengi, lakini ni maswali ambayo mashabiki lakini pia wafuasi wa Eric tunafahamu akishaondoka kwenye familia si wetu pekee yetu, ni wa jamii nzima. Huwa maswali mengi sana wanajiuliza kwamba kuna urithishwaji lakini pia kuna mwendelezo wa vipaji. Unahisi kipaji cha Eric ama kwa ninyi kama familia, umesema ni mtoto wa dada kabisa, mpwa wako, kuna yeyote ama ninyi pia kwenye familia ambaye alikuwa anafuata zile nyayo au na vipaji vingine mbali na kuchekesha?
Kwa mimi kama mimi sijajua, ila kuna mdogo wake, japo sio sana, ni kidogo. Naona ndo ana nyendo hizo. Ana utani hapa na pale, anapenda kufurahi, kuongea, na pia kuna vituko tu anafanya. Ndio.
Na vipi utaratibu ulivyo kwa wale ambao labda wameguswa, nami ni wote tumeguswa, lakini wanaotamani kushiriki na ndugu yetu ama na familia ya Eric, utaratibu umewekwaje?
Utaratibu uliowekwa, wakaribia tu kumzika ndugu yao mpendwa Eric. Ndio.
Samahani dada, najua naweza nikaa nakukumbusha machungu, lakini sina budi kukuuliza, naomba utanisamehe, na kama inawezekana kulijibu utanijibu, lakini kama litakuwa pia nje ya hisia nitakuruhusu kutolijibu. Mpaka safari yake ya mwisho ndugu yetu inamfika, alikuwa wapi? Ilikuwa katika hali gani? Mazingira alikuwaje kwa ujumla? Kwa ufupi sana unaweza kutuelezea. Kama labda ulikuwa naye hospitali ukaondoka ukafanya nini ukakuta katika hali gani, au ulikuwa naye nyumbani baada ya kitu gani mpaka ukakuta amesha umauti umemkuta?
Jana usiku majira ya saa 3 nilikaa naye muda mrefu mpaka majira ya saa 5. Akaniambia tu, anko, kutokana na kazi zako naomba nenda kapumzike, mimi nitalala, niko salama. Nikaambia anko, kwa hali yako hii naona kama unavyopata tabu kupanda kupumua. Akaniambia hapana, usijali, mimi niko salama, nenda kapumzike. Nikasema sawa, ila nilivyoenda kulala sikulala. Nikawa kuna muda nilikuja kumwangalia, nikamkuta tu yuko salama akiwa amekaa, anasema tu pumzi ni ndogo, pumzi inanisumbua, ila naomba ukalale. Sikwenda kulala, ikabidi nitoke nje. Nikaa nimekaa naye mwenyewe akatoka nje akawa amekaa. Nikamwambia sasa hivi ni baridi, huu ni usiku, au kama vipi twende hospitali? Akaniambia hapana, hapana anko. Basi akaingia ndani na mimi nikaingia ndani. Akaniambia anko, naomba nenda kapumzike, mimi nitalala. Nikasema sawa. Nimeondoka nimeenda kulala. Majira saa 11 kasoro nimefika, nikamkuta anko amelala. Ule ulalaji ukawa sio wa kawaida, maana na kawaida akiwa amelala anaamka alfajiri anatoka nje afu anarudi kulala. Na mimi nilipofika yaani moyo wangu tu nikajikuta nimeshtuka. Kafungua mlango nikaingia ndani kumshika, nikamkuta bado wa moto moto, japoa. Ila kila nikimuita akaa haitiki, nikimnyosha Viungo tu vinaenda, kabidi niite watu wazima kaja kumwangalia. Na akasema tayari safari yake imefika.
Poleni sana.
Asante, shapoa.
Sisi tunakupeni pole, lakini tunahakikishia kwamba tuko pamoja. Labda neno lolote na wito wako wowote wale kwa ndugu jamaa na rafiki wote duniani kwa ujumla. Pole sana.
Rudia maana sijasikia.
Okay, wanasema neno la mwisho kabisa kwa ndugu jamaa na marafiki wa Eric Ford.
Ndio hivyo, nasikitisha, ila inabidi ukubaliane tu na hali inayokukuta ukiwa kama mwanadamu. Inabidi ukubaliane nayo, ujikaze. Unajua hii ni safari ya kila mmoja wetu. Katangulia na sisi tutafuata. Hiyo ilikuwa ni zamu yake, bado zamu yetu.
Pole sana.
Asante.
Asante ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, kama nilivyokueleza, huyo ndiye aliyekuwa akimuuguza ndugu yetu hapa Eric Ford mpaka umauti wake. Kazungumza mambo mengi, naamini umejifunza vitu vingi pia. Tunaendelea kutoa pole, endelea kukaa karibu na mitandao yetu, tutazidi kujulisha. Hatua TV with you everywhere.